Mimi mnanifahamu eh? Sawa. Sasa kwanza karibuni sana SportPesa. Karibuni sana and thank you very much for making yourself available. Nimshukuru Barbara, CEO Simba Sports Club, kwa muda wake pamoja na wachezaji wenzake. Mimi nimetoka Dodoma specifically kwa ajili ya shughuli hii, na utaona kwamba SportPesa tumeattach umuhimu, tumeweka umuhimu mkubwa kwenye masuala ambayo yanahusiana na udhamini wetu, na hasa inapokuja katika contractual obligations, yale masharti ambayo tumewekana kwenye mikataba yetu. Na kwa hali hii SportPesa haijawahi kuchelewa hata siku moja katika jambo ambalo liko kwa mujibu wa mkataba. CEO anaweza akathibitisha hiyo, na hata miongoni mwenu mnaweza mkathibitisha hiyo, hasa pale inapokuja zile ulazima wa kulipa fedha ambazo tunatakiwa tulipe kwa mujibu wa mkataba, ikiwemo bonuses and awards. Na hili la bonus ndio linalotuweka leo kwenye mikataba yetu. Sisi na Simba Sports tumeambizana kwamba endapo Simba itakuwa inafuzu katika yale mashindano makubwa, kwa mfano Premier League ya Tanzania, wakiwa mabingwa, kuna zawadi tunawapa. Wakiingia katika mashindano ya Afrika, wakifikia hatua ya robo fainali, fainali na mpaka nusu fainali mpaka fainali, kuna zawadi huwa tunawapa. Hiyo ni mbali na ule mkataba wetu wa kawaida. Na nataka niwaambie katika eneo hili tangu tumeanza kusponsor clubs, Simba ndio amekuwa akishinda na kuzipata hizi awards. Niwapongeze sana kwa kuwa tangu tumeingia kwenye mkataba na Simba Sports wamekuwa mabingwa mara tatu mfululizo, na ukipata ubingwa wa Premier League ya Tanzania tunakupa zawadi ya milioni 100. Ina maana tayari Simba katika eneo hilo wamekwisha pata milioni 300 kwa hiyo peke yake. On the other side, kwa upande mwingine, wakicheza kwenye mashindano ya Afrika wakiattain kuingia katika robo finali na kwenda juu, nako kuna zawadi zake. Hii nayo ni mara ya pili Simba Sports wanakwenda kupata 50 million kwa ajili ya jambo hilo tu peke yake. Na hili haliji kwa upendeleo, linakuja through hard work na kazi ya uwanjani. Yaani hiyo ndio hiyo, wamesajili kikosi kizuri, wameingia uwanjani na sote tumeweza kuona nini Simba wameweza kufanya. Hivyo wanastahili, na si ndio maana hatukuchelewesha kabisa award yao hiyo, iwe moto moto wakati wakifikiria mchezo wao wa mwisho, hata kama walikuwa wametolewa, lakini wameonyesha kwamba wanaweza, na hii itawapa boost kuijenga vizuri sana timu yao kwa ajili ya mwakani. Mimi nilikuwa namwambia Barbara, anajua mimi niko upande fulani, ninyi nyote mnaujua na sijifichi hivyo. Lakini inapokuja kazi, hii ni timu yangu vile vile. Na alikuwa anamwambia kwenye mchezo ule wa Kaizer Chiefs, nilikuwa nimeshanunua jezi. Zayana huyu afisa wangu ananiletea jezi, tena kaleta ya kwanza ikawa ndogo, akaniletea size yangu. Na siku hiyo mimi nilikuwa nivae jezi ya Simba just to support Simba Sports Club kwa hicho anachokifanya. Unfortunately nikawa nimekwama bandarini, kulikuwa na shughuli kidogo huko, lakini that particular day mimi nilikuwa nivae jezi ya Simba kwa mara ya kwanza katika maisha yangu. Na yote hiyo ni kuonyesha recognition. Kiswahili kizuri recognition ni kutambua mchango wa Simba Sports katika maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Na hata kule bungeni niliwahi kusimama na nikawapongeza Simba Sports kwa kazi wanayofanya. Na kwa hali hiyo tungewaomba na kuwataka Simba wasirudi nyuma. Waendelee kuwa wazuri ili waweze wakafanikiwa katika mashindano ya Afrika pale watakapopata nafasi ya kushiriki mashindano ya Afrika. Naamini kabisa Simba can go further, anaweza wakaenda mbali, wanaweza, kwa sababu kila dalili ipo. Inawezekana alikuwapo makosa madogo sana South Africa kusababisha yale yaliyotokea South Africa. Otherwise leo tungekuwa tunazungumza story nyingine kabisa. Na Simba ikifanikiwa na clubs nyingine zinafanikiwa, hasa katika ile masuala ya rating na points ambazo zinatolewa zinasababisha timu nyingine ambayo inakuwa ni timu ya pili katika Premier League nayo inapata nafasi ya kushiriki kwenye Champions League, lakini kwenye upande ule wa Confederation nao wanakuwa wawili vile vile.
Confederation.
Hivyo mafanikio ya Simba Sports kama club imeweza kuinyanyua Tanzania. Participation ya Tanzania sasa hivi si tena timu mbili, zitakuwa timu nne. Kwa maana mshindi wa pili wa Premier League na mshindi wa pili kwa upande wa Confederation Cup. Kwa hali hiyo tunachoweza kusema sisi nikiwa mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi katika kampuni ya SportPesa kwamba wametutendea haki kampuni kwa maana ya brand yetu. Ingawa kwa mashindano ya CAF hatuweza kuonekana kwenye jezi kutokana na kanuni zao, lakini nani asiyejua kwamba Simba Sports Club main sponsor wake ni Simba Sports Club, nini SportPesa. Na kutokana na hilo na sisi tumeona tutambue mafanikio yao na leo
Dakika moja, kuna simu inaita hapa na
yani kutokana na yote hayo tumetambua mafanikio yao, recognition tumetambua, lakini la pili tunawapa bonus ya shilingi milioni 50 ambayo leo tutawapa nini ile dummy check, lakini fedha hivi as we speak zitakuwa pengine kwenye akaunti yao tayari. Sasa mimi sina mengi zaidi ya kusema, ni zaidi ya kusema bwana, on behalf kwa niaba ya SportPesa tunawapongeza sana na tupelekeni salamu kwa mwenyekiti wenu Mohamed. Mwambie we are happy working with you guys, Simba and everybody in Simba. Tuna furaha kufanya nao kazi. Mkataba wetu hauna shida, yani hatuna misuguano ya aina yote. We've been working together, cooperation ni nzuri sana, na kwa hali hiyo tuseme asanteni sana na hongereni sana kwa kuisaidia Tanzania.
Asanteni sana SportPesa na ndugu yangu anko kaka yangu Abbas Tarimba kwa maneno mazuri, unatupa moyo kwa ujumla kuendelea kupambana kwenye mashindano ya kimataifa na humu ndani. Kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi, kwa wakurugenzi Bwana Mohamed Dewji, tunashukuru SportPesa. Umetupa mchango mkubwa kwenye safari yetu ya mafanikio. Yeah, sauti, yeah. Umetupa faraja pia kuendelea. Unajua mashindano ya kimataifa yanahitaji uwekezaji mkubwa, gharama za usafirishaji, kupambana, kuna mabonus ya wachezaji, sehemu pa kulalia, logistics kwa ujumla. Na pale ambapo SportPesa wanajitolea, wanaona kwamba merit based performance wanahitaji kutoa bonus, inatusaidia kama club kwanza kukava gharama za kimchezo. Bodi ya pili inaona kwamba wanathamani mchango wetu kwenye soko la mpira hapa nchini na ya kimataifa kwa ujumla. Mimi sio mwongeleaji sana, na kikubwa waandishi wa habari, wachezaji pia ujue thamani ya SportPesa. SportPesa wameleta nini kwenye soko la mpira nchini? Kabla ya SportPesa tukakuwa na main sponsor, haijawahi kutokea, na hadi leo hamna competition kwenye soko la mpira.
Thank you very much.
Ukiangalia uhalisia main sponsor haipo. SportPesa wana mchango mkubwa kuboresha thamani ya vilabu. Leo hii kampuni yote wakija Simba au wakienda upande wa pili, wakienda Ihefu, wakienda Mwadui, Au club zozote wanaangalia contract kubwa kwenye main sponsor ni nani? Ni SportPesa. Thamani ya mchango wao ikoje? Na wanaleta nini? Mara nyingi tunaangalia tu mchango wao kifedha, but mimi kama mtendaji naangalia walitusaidia vipi mpaka tumefika hapa. Angalia mechi ya Sevilla. Watu wa media na social media wako humo ndani, wakina Rabi Chiko wamefanya capacity building kubwa, kuwapa templates, kuwaboresha, kuwafundisha, partnership na kuongea na Everton, kuongea na Arsenal na teams mbalimbali.
Sana sana sana.
Watu wengi hawezi kuangalia ukubwa na uzito wa brand ya SportPesa na vipi ambavyo wametusaidia kama club. Mwaka 2 uliopita nilifanya ziara pamoja na mwenyekiti wa bodi kwenda Ulaya na SportPesa walifacilitate. Tunajenga mahusiano, na bila SportPesa leo tusingekuwa na rekodi ya kihistoria kucheza na Sevilla. So kwa niaba ya wanasimba na wadau wa mpira nchini, lazima tuwapongeze SportPesa kwa jitihada kubwa za kuinvest kwenye mpira nchini. Hongereni sana SportPesa.
Kabisa tunapenda kutoa shukrani zetu kwa kampuni ya SportPesa ikiongozwa na kiongozi wao Mr. Tarimba. Sisi kama wachezaji tunapenda kuishukuru sana kampuni ya SportPesa kwa sababu imekuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka leo hii, na tumeona mafanikio makubwa sana kupitia kampuni hii. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajifeel happy sana kuwa pamoja na kampuni hii, na unapoona maendeleo yote ya klabu tunafanya vizuri, yote hii ni kutokana na kampuni hii, kwa sababu kila kitu kinakuwa kwa wakati. Bonus zetu popote tunaposafiri tunalala vizuri, kila sehemu tunakuwepo comfortable kabisa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunapenda kutoa shukrani zetu sana. Na sisi kwa kuiahidi kampuni hii, si tutaendelea kupambana, tutaendelea kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kuitangaza kampuni hii, lakini pia wao waweze kujivunia kwamba tumeweza kuweka pesa zetu sehemu sahihi, lakini sisi wenyewe pia tukijivunia kwamba tuna wadhamini bora zaidi. Kwa hiyo nipende tu kutoa shukrani kwa kiongozi pamoja na shirika lao zima kwamba sisi tutaendelea kupambana mwanzo mpaka mwisho. Kwa bahati mbaya tumeweza kutoka katika mashindano makubwa katika hatua hii tuliyotoka, lakini mimi naamini kabisa wao kama wao hawawezi kufa moyo kwa ajili tumetoka hapa, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hii ni klabu kubwa na wameweka pesa zao mahali salama. Kwa hiyo mimi napenda tu kwamba kuwaambia kwamba wasife moyo, waendelee kuwa pamoja na sisi, waamini kwamba msimu ujao tutafika mbali zaidi hapa tulipofika, kwa sababu tumeshajua wapi tulipoteleza. Kuteleza sio kuanguka. Kwa hiyo tumeteleza hapa, lakini nafikiri msimu ujao tutafika mbali zaidi, na wao watajivunia kuwa pamoja na sisi, na sisi tutaitangaza SportPesa mbali zaidi. Kwa hiyo mimi napenda kuwashukuru kwa wote mliojitokeza. Mimi kama mmoja wa wachezaji tunapenda kutoa shukrani zetu sana kwa siku hii ya leo. Asante sana.